Ambalo mtoto wetu Alvin anayedaiwa kupigwa na mzazi wake ilitokea siku ya Jumapili kuamkia Jumatatu. Taarifa tulianza kuzipata Jumatatu mchana kwamba kuna mtoto Ramadhani kapigwa na mzazi wake mpaka anakufa. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, mimi kama mwanamke lakini kama mzazi sitaweza kusema mengi sana kwa sababu sina taarifa za kina kuhusu kupigwa kwake, kwamba alifanya nini mpaka akapigwa. Taarifa za kina sina. Mimi ninachotaka kuambia wanawake au wazazi wa kata Ramadhani na mitaa yote inayozunguka kata Ramadhani, tuache kujichukulia sheria mikononi, sio kwa watoto wetu tu, hata kwa mtu yoyote yule. Haijalishi ni mtoto wako, ni mtoto wa mwingine, basi tusiwe tunajichukulia sheria mikononi kwa kuadhibu kiasi ambacho mtoto anafika muda anapoteza maisha. Inawezekana huyu kapoteza maisha, lakini wako ambao akifanya kosa dogo tu kwa mzazi wake anakimbia, anaogopa kurudi nyumbani kwamba nitapigwa.